Kwa kawaida woga unakuonyesha wingi na nguvu ya adui kuliko kukuonyesha uwezo wa Mungu kukusaidia katika hali ngumu unayopitia. Kwa lazima uwe makini sana kuweza kuinua imani zaidi kuliko kuinua woga. Wakati Gehazi na Elisha wanafanya huduma pamoja, Gehazi aliwahi kutoka nje na kuona askari wengi wamezunguka mji waliokuwapo. Akaingiwa na woga kwa sababu ule woga ulimuonyesha ukuu wa wale adui. Alipomrudia Elisha nabii, Elisha aliyafumbua macho yake, akamsaidia kuweza kuona upande wa pili ambao huu tunauona kwa imani. Kwa hiyo akaliona jeshi la watu wengi na ile hali ya woga wake ikaondoka. Katika maisha yako siku zote, woga utakuonyesha namna adui alivyojipanga kukuangamiza, lakini imani inakuonyesha namna Mungu alivyojipanga kukusaidia. Ukisoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 6 aya ya 16, Biblia inasema hivi: akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Kwa hiyo siku zote usikae katika hali ya woga. Elisha anamwambia Gehazi ya kwamba usiogope. Kwa hiyo shida ilikuwa ni woga ndio uliomfanya aone nguvu ya wale adui akashtuka. Lakini alipoambiwa habari za imani na kutoka kwa jicho jingine, aliweza kuona ukuu na utukufu wa Mungu uliofunika maisha yake. Akaona ya kwamba kilima chote kilikuwa kimejaa magari ya moto. Hapo ulipoketi kwa woga, Mungu yuko karibu kukusaidia. Usiendelee kukaa katika hali ya woga. Mwamini Mungu ya kwamba msaada wake uko pamoja nawe. Hata katika hilo pia anaweza kukuvusha. Twende mbele za Bwana tuombe. Bwana Yesu, ninakuadhimisha. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Anapita katika kipindi cha woga, hasa kulingana na mazingira ambayo ameyapitia, vitu ambavyo amekutana navyo. Neema yako iwe pamoja nayo, msaidie Bwana, ukamshike mkono, yafungue macho yake apate kuona msaada wako, apate kujua ya kwamba wewe uko karibu naye. Iinue imani yake, awe na uhakika moyoni ya kwamba anavuka katika hilo. Asiendelee kukaa mahali pa woga akiogopa ya kwamba hali itakuwa ngumu, maisha yatakuwa magumu, vitu vitaharibika. Bwana, ukampe neema, muondolee woga ndani yake na ukamvike ujasiri. Muonyeshe nguvu yako na msaada wako, apate kujua ya kwamba waliomzunguka ni wengi sana kumsaidia kuliko wale wanaotafuta aharibike na kuumia. Kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen.